Wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo (CHADEMA) wameandamana jijini Arusha ikiwa ni takriban siku 33 tangu walipoanza kuandamana katika majiji Januari 24 mwaka huu. Viongozi wa kitaifa akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe wameongoza maandamano hayo yanayolenga kushinikiza serikali kuondoa bungeni miswada mitatu ukiwemo mabadiliko ya sheria za uchaguzi, kuboresha katiba mpya na mambo mengine. Maandamano hayo yanafanyika jijini Arusha ambayo yamefanyika katika vituo tofauti tofauti ikiwemo kituo cha Kwa Mrefu barabara ya Moshi Arusha pamoja na kituo cha Kwa Mrombo yamehusisha viongozi mbalimbali wa chama hicho akiwemo mwenyekiti wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe, aliyekuwa mgombea urais wa chama hicho Tundu Lissu, aliyekuwa mbunge wa Chadema jimbo la Arusha Godbless Lema na mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi. Katika maandamano hayo wananchi wamejitokeza na mabango yenye ujumbe zinazotoa hoja serikali kuweka unafuu wa maisha kwa kupunguza gharama za bidhaa ikiwemo vyakula.